Na mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye Soka in Swahili, channel nambari moja ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo katika anga ya kitaifa na kimataifa. Ila kwa time hii tupo katika michezo kitaifa, ambapo hapa tunakwenda kuangazia tetesi za usajili kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kuna wachezaji wanahusishwa kuhitajika na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 2024. Kama unavyojua tayari ligi kuu ya NBC Premier League imeshatamatika na bingwa ameshajulikana kuwa ni Young Africans. Sasa vilabu vingi kwa sasa vimeanza kuingia sokoni kuwatafuta wale wachezaji ambao watakwenda kuwatumia katika msimu ujao wa soka wa 2023 2024, ambapo dirisha la usajili litakwenda kufunguliwa hivi karibuni tu. Kwa hiyo vilabu vingi vimeshaingia sokoni na kuanza kujifua, kuanza kuwatafuta wachezaji ambao wao wataweza kuwatumia msimu ujao wa soka wa 2023 msimu wa 2024. Umeona? Mchezaji wa kwanza ambaye anatajwa kuhusishwa kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kutokea hapa, ni mshambuliaji kutokea katika kikosi cha Marumo Gallants. Huyu ni Ranga Chivaviro, ambaye mchezaji huyu amekuwa na performance nzuri sana katika michuano ya kombe la shirikisho akimaliza top scorer namba 2 akiwa na magoli 6, huku wa kwanza akiwa ni mshambuliaji kutokea katika kikosi cha Young Africans, namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Sasa Ranga Chivaviro, kutokana na ile high performance yake ambayo alionyesha katika michezo ya kimataifa katika kombe la CAF Confederation Cup, limefanya mpaka Simba Sport Club waweze kuitaka saini yake na kwenda kusaidia pale katika safu ya ushambuliaji. Kama unavyojua mshambuliaji pekee wa Simba Jean Baleke naye anahitajika na kikosi chake cha TP Mazembe, kwa sababu kuna moja ya timu kutokea pale barani Ulaya imekuja kumtaka Jean Baleke. Sasa TP Mazembe wao wakasema ya kwamba mara baada Simba wenyewe wakasema ya kwamba mara baada ya msimu huu kutamatika, basi TP Mazembe wafike mezani waongee na Simba Sport Club kuhusiana na tamati ya mchezaji huyo Jean Baleke. Ndio maana Simba Sport Club wameanza mapema kumtafuta mrithi wa Jean Baleke ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni huyu Ranga Chivaviro. Je, Simba Sport Club wataweza kuinasa saini ya Ranga Chivaviro ama vipi? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Hilo naambiwa tayari mzigo upo mezani ukiunganisha na zile bilioni 5 ambazo Simba Sport Club walipewa na CAF kujimarisha kuelekea katika michezo ya Super Cup. Umeona? Pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuwaniwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezaji ambaye anakipiga katika ligi kuu ya pale nchini Sudan, akikipiga katika klabu ya Al Hilal. Namzungumzia Makabi Lilepo, ambapo mchezaji huyu amekuwa na performance nzuri sana akiwa na kikosi hiko cha Al Hilal ambayo kilikuwa kikishiriki michuano ya ligi ya mabingwa hapa barani Afrika, lakini hawakufanikiwa kwenda hatua ya robo finali, waliishia hatua ya makundi. Lakini Makabi Lilepo alionyesha mchango mkubwa sana katika timu hiyo ya Al Hilal. Sasa huenda Simba Sport Club kutokana na high performance ambayo alionyesha Makabi Lilepo kipindi akipiga katika kikosi cha Al Hilal ya pale nchini Sudan, imepelekea mpaka wekundu wa Msimbazi Simba kuona anastahili kwenda kuongeza kasi ya ushambuliaji katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Umeona eh? Kwako mimi kama mimi Simba Sport Club kwa Makabi Lilepo hawajafeli, kwa sababu Makabi Lilepo ni mchezaji mmoja mzuri sana. Nadhani ulishawahi kumuona akiwa katika timu yake ya taifa ya Kongo akiwa anafanya mambo makubwa sana kutokana na ile high performance yake. So kama Simba Sport Club watakuwa wakifanikiwa kuinasa saini ya Makabi Lilepo ndani ya kikosi hiko, basi nitawapa big up sana Simba Sport Club kwa kuwa watu wamelamba jembe. Umeona eh? So hizo ndiko tetesi za usajili kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikombe tusiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za kweli na uhakika. Nikombe tu asante sana, asante sana, asante sana na kwa heri, ila kumbuka tu kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo katika anga ya kitaifa na kimataifa. Nikombe thank you and bye bye, and nafuatilia Soka in Swahili.